Mambo vipi? Big shout out kwa ambao umeendelea kutufuatilia and big thanks kwa ambao umeendelea kudropisha komenti zako katika story mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuletea hapa. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamhusu Tanasha pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiweka doubt na kusema kwamba hata wale waliopita waliweza kutritiwa kiasi hicho ambacho unatritiwa wewe, lakini mwisho wa siku haijulikani mahusiano yao yaliishia wapi, mapenzi yao yaliishia wapi. Kuna video clip ambayo inasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonyesha Tanasha akiwa na mama Diamond Platnumz pamoja na Esma. Ile video inaonyesha kwamba Tanasha amekumbatia na mama mkwe wake hivi, kuna kitu anaongea, alafu Esma akawa na rekodi, sauti ya Esma inasikika pale. Tanasha akamwambia kwamba mama, sasa kama mnaondoka mimi nitabaki na nani? Tanasha alivyosema vile, sasa kama mnaondoka mimi nitabaki na nani, ikaonekana kama vile yani anamlilia mama mkwe, yani unaondokaje, mimi nitabaki na nani? It means kwamba yani walikuwa wao wanatoka alafu wanamwacha Tanasha peke yake, walikuwa wameenda kumtembelea. Kama ambavyo unafahamu, Tanasha anaishi na Diamond Platnumz kule Mbezi, alafu Esma na mama yake wanaishi Madale, kwa ile nyumba ya kwanza ya Diamond Platnumz. Na baada ya Diamond kuona kwamba mama yake anaishi pale na dada yake, akaamua kuongeza nyumba nyingine, akamove kutoka katika ile nyumba ya Madale na kuhamia kwenye nyumba ya Mbezi. Kwa hiyo Tanasha kwa sasa hivi tunafahamu yuko Dar es Salaam, na kwa sasa hivi hata redio kule kazi zake kama zimesimama hivi kulingana na muda wa kujiandaa kwa ajili ya kujifungua. Kama ambavyo unafahamu amebakiza mwezi mmoja tu ili kuweza kujifungua. Kwa hiyo kwamba baada ya video hiyo kuonekana, wengine wakaanza kurusha matusi, wengine wakasema anajishaua tu, wengine wakamwambia dada, wewe sasa hivi unajifanya kuongea hivyo, utakijua Kiswahili vizuri, hii ndo Tanzania, watakunyoosha. Zari alikuwa ni Muingereza mzungu kwa mujibu wao walikuwa wanamuita, lakini mwisho wa siku alinyooka mpaka akakijua Kiswahili vizuri kulingana na ambavyo alikuwa akimtreat mwanzoni, alikuwa akijifanya unampenda, lakini mwisho wa siku leo yako wapi? Kwa hiyo kila mtu amekuwa akizungumza lake, akimsemea Tanasha kwa tofauti. Nikasema si mbaya nije nijadili na wewe kwa upande wako, unadhani ni kweli eti Tanasha haya ambayo anafanyiwa na wakwe zake, wifi yake, mume wake ambaye tunasema ni kama mchumba wake, ni kwamba eti ni drama tu kwa sababu ana ujauzito wao? Kwa upande wako unaonaje? Hii ndio story ambayo nimekusogezea. Hivi karibuni Tanasha baada ya ujauzito wake kuanza kuwa mkubwa, ameonekana kukaa sana Tanzania kuliko Kenya, kwa sababu kama ambavyo unafahamu ni mtangazaji wa kituo cha NRG Radio kilichoko pale Mombasa nchini Kenya, na hapo nyuma alikuwa anaweza weekend akawa Tanzania, ile weekly anakuwa yuko Kenya kwa ajili ya kazi na business zake zingine ambazo anajishughulisha nazo. Lakini baada ya ujauzito wake kuenda unakuwa, na kama ambavyo unafahamu kwa sasa hivi ujauzito una miezi 8, kwa hiyo amekuwa sana Tanzania, na kuna baadhi ya picha kama ambavyo umeziona katika mitandao, ameanza kufanya zile photoshoot zile za ujauzito, anakuwa anaonyesha tumbo lake lile, zimetrend sana katika mitandao, watu wamekuwa wakizungumzia tofauti, ingawa wengine wakawa wanasema kwamba amependeza, wengine wakasema hujapendeza hata kidogo, wengine kila mtu anakuwa anasema yake. Zile picha si mara ya kwanza kuziona kwa Tanasha, sababu kuna watu wengine wamekuwa wakimcrush kulingana na picha, kwa sababu si mara ya kwanza tumeona watu wengi sana wanapiga picha wakiwa wajawazito. Tena bora Tanasha hata ameziba sehemu ya maziwa, ameziba na hapa sehemu zake za siri. Kuna watu wengine walipiga picha wakiwa watupu kabisa, yani sehemu ya siri inazibwa kama na lidude fulani hivi, na pale kwenye maziwa panazibwa kama na limchoro fulani hivi la ua, lakini mwisho wa siku sehemu zote anakuwa wazi. Mfano hai ni Faiza Ali, kama uliweza kumtazama akiwa na mimba ya Real Junior, yule mtoto wake mdogo wa kiume, alipiga Faiza picha fulani ambazo mpaka watu wakawa wanasema we Faiza wewe sasa unamfaidisha nani na hilo tumbo lako? Tushajua wewe ni mjamzito na unaelekea kujifungua, lakini kwa nini unafanya hivyo? Kila mtu akawa anaweka maneno yake. Sasa kwa Tanasha kuna baadhi ya watu ambao wamezijaji picha zake kwa tofauti, wengine wamezungumza hivyo, lakini si mara ya kwanza kuziona kwake. Tulimuona Hamisa pia amepiga tena. Hamisa amepiga kwa watoto wake wote wawili, alipiga kwa Baby Fantas, amepiga Ben Dylan, lakini pia tulimuona Fahyvanny yule mwanamke wa Rayvanny, tukamuona pia Zari kwa mtoto wake huyu mdogo alipiga, mtoto wake mdogo nani Prince Nillan alipiga, lakini hata kwa Tiffah pia Zari alipiga. Tena Zari amepiga mara mbili, na Zari photoshoot zake alipiga akiwa na Diamond Platnumz, zote mbili Diamond alikuwepo, ila za Tanasha tu hatujaona picha ambayo ameposti akiwa na mwanaume. Hadi baadhi ya watu wakawa wanamtukana wanasema raha ya photoshoot basi ukawe na mwanaume pembeni ambaye amekupa ujauzito, anakuwepo nyuma analishikashika tumbo, ndio inakuwa raha. Kama ambavyo zilikuwepo picha za Navy Kenzo, kama unakumbuka Aika kipindi anapiga picha zake za ujauzito na Rili alikuwepo pembeni na walipiga pamoja, zilikuwa zina damshi kiasi kikubwa. Sasa kuna baadhi ya watu wakaanza kusema kwamba kama Tanasha naye anataka zikanoge basi akapige pia akiwepo na Diamond Platnumz, lakini sijajua kama bado zitakuja zingine ambazo walipiga akiwa na Diamond, labda hazijapostiwa au kuna kitu gani ambacho kinaendelea, lakini kama ikitokea kaziposti basi hatosita kukujuza. Lakini watu wamekuwa wakimtukana, wengine wanasema hapendezi, wengine wanasema ameiga, wengine wanasema anajidhalilisha, kwa sababu kuonyesha tumbo kwa mwanaume si kwamba ni sababu ambayo itamfanya Diamond Platnumz aweze kumpenda milele. Watu wakatolea mfano, alipiga Zari, akapiga Hamisa, lakini wote wameshapita na hawako na mahusiano na Diamond Platnumz, na wengine mpaka mahusiano yamekuwa mabovu kabisa. Kwa mfano kama Zari na Chibu, sasa hivi mahusiano yao yamekuwa hayasemeki, wanasemeana vibaya, wanatukanana, wanarushiana maneno, mara wewe hujui kuhudumia watoto, mara wewe ulikuwa unanipenda sana, mara wewe sijui hujielewi, wewe si mwanamke muelewa. So kila mtu Amekuwa akisema kwa upande wake. Kuna baadhi ya watu wakashauri kwamba kama anajielewa basi hata asingepiga vile kuanika mwili wake kwa mwanaume ambaye mwisho wa siku anaweza akaja kumtreat vibaya au hata akaja kumpiga kibuti kiasi kikubwa ambacho kitamfanya aumie bado akiwa amepiga picha. Kwa hiyo jambo la picha it is not an issue, kwa sababu ni jambo la kawaida sana. Watu wengi sana wanapiga picha, yani sio mara ya kwanza kuziona, lakini wengine wakawa wanasema yao. So kila mtu amekuwa akisema lake, lakini story ni kwamba ile video clip ambayo imemuonyesha kwamba Tanasha akiwa na wakwe zake, kuna ya kwanza ambayo ili trend ile siku ile ya Eid al-Adha, Eid kubwa, Eid al-Hajj, iliweza kutrend akiwa na Uncle Ral pamoja na Mama Dangote, anamwambia mtaniletea pilau. Mama Diamond akamwambia ndio tutakuletea pilau. Uncle naye akamwambia tutakuletea pilau utakula. Alafu hii nyingine ambayo imeonekana leo ni kwamba alikuwa akipiga story na Esma, yani yuko na mama yake na Esma, amekumbatia, amemng'ang'ania mama mkwe wake, anamwambia kwamba kwa nini mnaniacha peke yangu, mimi nitabaki na nani? Esma akamwambia utabaki na mdada wako. It means kwamba alikuwa akimaanisha mdada wake wa kazi. Kwa hiyo watu wakasema kwamba Tanasha anajikomba kwa hii familia, lakini mwisho siku ni familia ambayo haina fadhila, haina shukurani, kwa sababu hao huko nyuma waliopita walipendwa kiasi hata cha Tanasha ambacho hajafikia. Sasa sijui ni kwa nini watu wamekuwa wakiweka maneno haya na kudoubt kwamba hata Tanasha atapita, ingawa Chibu mwenyewe ameshasema ni mwanamke wa pekee ambaye ndio atakuwa mwanamke wa mwisho wa maisha yake. Tukirudi huko nyuma, ni kweli watu wamekuwa wakitritiwa vizuri, inaweza kuwa hata Tanasha hajaweza kufikia nafasi ambayo alikuwa akitritiwa Zari. Zari alikuwa ni kama malikia katika familia ile. Nakumbuka mtu ambaye ameanza na mahusiano na Diamond Platnumz alikuwa ni Wema Isaac Abraham Sepetu. Wema na Diamond Platnumz walikuwa ni watu fulani ambao walipendana sana. Dhahiri shahiri hata Diamond Platnumz huwa anakili kwamba Wema amemtoa sehemu fulani ambayo akaonekana. Yaani watu wanasema kwamba alimtoa tongo tongo, Diamond alikuwa kama vile hajui hata kuoga, wengine wanasemaga vile. Wema akawa anamnunulia nguo, anampigisha pamba. Kipindi hicho Wema alikuwa ni star tayari, Diamond alikuwa anaanza katika ustar, anachipukia hivyo. Kwa hiyo mwisho siku Wema akawa anamvisha na kuambia Diamond anapendeza. Hakuishia pale, aliweza kuwatengeneza mama Diamond Platnumz. Yule mama Wema aliwahi kumfanyia birthday, akamtunza gari. Mama alifurahi kiasi kikubwa. Yule mama alikuwa yani wanasemaga kwamba yani yule mama alianza katika uzee, nao amepata hela ndo amerudi katika ujana. Kama umekuzisikia hizo story kwamba yani mtu anaanzia kwenye uzee anakuwa kawaida, alafu akishapata pesa ndo anakuja kwenye ujana. Ndivyo alivyokuwa Bi Sandra. Bi Sandra alikuwa sio huyu ambaye unamuona anaposti picha na kibenteni chake sasa hivi wanadamshi, wanaisumbua Instagram, hata wanawazidi vijana katika kuposti baadhi ya picha zao. Kipindi kile Bi Sandra kama unavyoziona hizo picha hapo alivyokuwa na Wema, I say yani alikuwa ni mtu fulani ambaye yani wa kawaida sana, unajua. Kwa hiyo Wema aliweza kuwatengeneza, akawa anampeleka saluni yule mama, anapaka makeup, akavishwa mawigi, akanunuliwa madera, akapendeza. Lakini mwisho siku alipokuja Zari kuanza mahusiano na Diamond, ile familia ilimuona Wema wa nini? Wema kawekwa pending. Ingawa bado wanaonesha waga wana mapenzi makubwa sana na Wema, wanampenda, na hata Esma na Wema wanaitana my wife forever, yani wifi yake wa milele, yani itabadilika chochote kile Diamond ataoa atafanya nini, lakini Wema atabakia kuwa wifi yake wa milele. Tunafahamu kwamba wifi na ushemeji waga haufi. Wewe utaachana na mtu wako, lakini yule shemeji yake na hawezi kuachana. Rafiki yako kuendelea kumuita mtu wako shemeji itabakia vile vile, ingawa ana shemeji mpya. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo sasa kwa Wema ikaendelea vile, lakini mwisho siku aliwatengeneza wakapendeza kiasi kikubwa. Alivyokuja Zari wakaanza hadi kuwa wanatoka, waga watoki maauti wale, wakawa wanapendeza na kuambia mama Diamond anapiga hadi mapochi. Zari akienda huko nje akirudi anamletea mavitu. Mama akaanza kuvaa hadi macheni ya dhahabu. Mama akaanza kuwa so smart, yani ukimwona unasema yes, mama yake Simba. Lakini mwisho wa siku walikuwa wafikia hadi watu wanavaa sare. Nakumbuka kwenye 40 ya Tifa walipendeza kweli kweli. Zari ndo akawa Zari, wakiambiwa kitu wanamtetea, mtu akizungumza kuhusiana na Zari wao ndo wa kwanza kusema. Mwisho wa siku hata Zari hajaachana na Diamond Platnumz, wakaanza kumleta Hamisa pale Madale. Hamisa akawa shoga yao, Hamisa akaanza kuvaa nao sare. Na kumbuka kwenye birthday party moja mama Diamond Platnumz akavaa sare yeye, Esma na Hamisa wakapendeza kweli kweli. Hamisa naye kama ambavyo unajua akaanza kutoa mahela, akawa anamtunza mama, anampendezesha nini na nini. Mama amehamia kwa Hamisa, akamwona kama Zari wa kawaida sana, lakini hakutaka kumuonyesha kwamba mimi namkamwona mwingine ambaye namkubali, ila aliendelea kumkubali Zari kwa sababu Zari amempa heshima mtoto wake. Kwa mara ya kwanza amemfanya akaitwa baba baada ya kumzaa Tifa pamoja na Nilan. Kwa hiyo akawa anampenda kwa sababu ana wajukuu zake. Maisha yakaendelea vile. Hamisa mwisho wa siku akaja akamvuruga mama mkwe, akamchukia mpaka leo ambapo tunaona waga aziungi, na hata mtoto wa Hamisa inaonekana kama ampendi, hata kwenye birthday party yake juzi hakuweza kumposti. Issue ikapita vile. Tumemwona sasa hivi Zari amekorofishana na mtoto wake, amehamia kwa Tanasha, wanapendana, wanarekodiana, wanacheka pamoja. Watu wakamwambia kwamba Tanasha, funga zikaze, ile familia si tunaijua, yani tunawafahamu, wameanzia kwa Wema, wewe si wa kwanza wala wa mwisho, watakuja. Kwa hata usipaparike sana, usijifanye unaijua sana hiyo familia kwamba wao ndo wazuri, mwisho wa siku ni watu ambao wanaitwa bendera ufuata upepo. Lakini mimi nikasema ndio maana nimekuja kujadili na wewe kwa upande wako, uniambie unadhani hawa ambao wanakuwa wanamshutumu Tanasha, wanamwambia kwamba hajielewi, angekaa chonjo na ile familia, wanakuwa wako sahihi au ni aje? Kwa sababu tukienda mbele tukirudi nyuma, definitely familia nyingi ziko hivyo. Yaweza kuwa labda kwa sababu ni familia ya kistar tunakuwa tunaifuatilia katika mitandao, that's why tunakuwa Sema hayo maneno, lakini ukija katika reality, hata familia za kawaida tu kwa mtaani ziko hivyo, ni vile tu hawaonekani. Mara nyingi mama mkwe anampenda yule ambaye anakuwa kiherehere kwake. Naona familia nyingi sana unakuta kijana akiwa na date na mtu, wale mawifi wameshaletewa huyu ndio wifi yenu, wanampenda. Lakini ikitokea siku akamwona mwingine, afu yule mwingine akaanza kumletea mama mkwe vitenge, akamletea sijui dera, I say yule mwingine mama mkwe atakuwa anampenda akija nyumbani hivi, mama nimekuja kusalimia, lazima tu huyo atakayekuja mpya atakuwa mtamu. Kwa hiyo unaweza ukaona kama ni vile wanamshtumu Tanasha, wanakuwa wanamtupia maneno machafu au wanaishtumu familia, lakini ni vitu ambavyo vya kawaida hata katika familia zingine vipo, ni vile tu haviwezi kutrend kwa sababu zile familia zingine si za kistaa kama ilivyo familia ya Chibu. Kwa nikasema hebu nije nijadili na wewe, unaonaje hii kitu? Na by the way, Tanasha ametualert na kutuambia kwamba very soon anafanya baby shower ambayo itakuwa ni kubwa kabisa, haijawahi kutokea Tanzania. We Tanasha una mbwembwe, eti haijawahi kutokea Tanzania.